Okay, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tunajadili masuala ya AutoCAD. AutoCAD ni software ambayo inatumika kwa ajili ya drawings, electrical, mechanical, watu wa architect pamoja na masuala ya watu wa plumbing. Hii software inatusaidia sisi kuweza mtu wa designing kumwelekeza mtu anaenda kufanya kazi afanye kama vile yeye alivyokuwa anahitajika na anavyotakiwa ifanye kazi. Sasa kwa wale watu ambao wanahitaji kujifunza AutoCAD, karibuni sana, na tunafundisha katika namna ambayo mtu anaanzia katika stage ya chini na anazidi kupanda juu. Lakini AutoCAD hatuwezi kuanza kufundisha kwenye vitu vikubwa sana. Hapa nimefanya tu mchoro, nimechora mchoro wa kawaida ili kila mtu aweze kuuelewa. Kwa mfano nasema kama hii nimechora tu ya star delta, star delta na control circuit yake. Kinachohitajika kujua kwenye AutoCAD si kwa maana mtu kuweza kujua kuchora kila kitu. Kuna step by step articles ambazo unatakiwa uanze kujifunza ili uweze kufanya vile vitu ambavyo wewe unaweza ukakusaidia katika AutoCAD. Especially kama hapo unavyoona hii ni contactor, hizi zote mfano contactor, hizi ni line tofauti tofauti, line namba 1, namba 2 na namba 3. Na kingine nataka kuambia hii ni control circuit yake AutoCAD. Hapa inatuonyesha home tab jinsi ilivyo, ina line, ina icon zote kwa ajili ya kukata, kumove, kutrim, kuexplode pamoja na kuoffset. Tukija kuna insert hapa, annotation, kuna parametric, kuna view. Katika view kuna vitu vingi sana utaviona. Unaweza uka name, alafu then ukafanya sheet managers, alafu ukaweza kumanage AutoCAD yako jinsi ilivyo na vitu vingine vingi ambavyo unaweza ukafanya ndani ya AutoCAD. Kwa mtu ambaye unahitaji kujifunza, siwezi kuanza kufundisha kwa hivi vitu vikubwa vyote. Utaanzia kwenye stage ya home. Baada ya stage ya home, vingine utaendelea kujifunza mwenyewe siku hadi siku. Kikubwa unapotaka kujifunza AutoCAD lazima ujue nini unachora. Huwezi kuchora kitu ambacho ukijui. Hata kama utafundishwa AutoCAD kutumia icon zote, lakini ikitokea sasa haujui unachokichora, manake hamna kitu ambacho unakifanya. Kama mtu wa electrical lazima ujue electrical system operation yake. Kama mtu wa mechanical lazima ujue mechanical system operation yake, na mtu wa plumbing na kadhalika. Kwa hiyo tupo kwa ajili yenu na kuwaonyesha kwamba electrical inahitaji smart work. Smart work inaanzia katika paperwork. Paperwork unaweka katika paperwork, lazima uanzie kwenye software ambazo zipo kwa ajili ya kurahisishia kazi yako iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo AutoCAD ni software nzuri sana, na njoeni tupo kwa ajili yenu, na sisi tupo kwa ajili ya kufundisha kila mtu ambaye anahitaji kujua. Na vingine tukianza kufanya vitu mtakuwa mnavielewa kidogo hadi kidogo. Naitwa Allen, AutoCAD pamoja na electrical, ni electrical system designer, pia masuala ya instrumentation pamoja na automation, na pia system nyingine zote tunafanya, na kufanya kazi moja kwa moja na uchoraji sisi tunafanya. Asante, karibuni sana.